Wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bila kupoteza muda sana nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ufupi. Nitakaribisha kikundi cha Praise and Worship, anakwenda kumsifu Bwana kwa njia ya nyimbo. Baada ya hapo nitakwenda kwenye neno la Mungu, tutasikiza neno la Mungu kwa ufupi sana kwa neema yake Bwana Yesu. Ninaamini kuna kitu kipya nitakachokipata ndani ya maisha yetu ikiwa utasikiliza kwa makini habari hizi ambazo utakwenda kusikiliza. Basi bila kupoteza muda nitakwenda kuomba. Jehova Shama, Mungu mwenye uweza na nguvu, Baba, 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 ni majira yako, ni majira yako, ni saa yako, ni saa yako.
Asante Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai. Bwana Yesu, tawala mahali hapa, wewe ukokoa na kuponya. Saa hii na majira haya, tazama ni wakati wa jua kupunga.
Tunaomba neema yako Bwana, tunaomba nguvu zako mahali hapa.
Mungu ulikuwa unashuka katikati ya bustani ya Edeni ukizungumza na watoto wako.
Ulimako ya manderebokosa, tawala katika kipindi hichi cha neno, simama, onekana kuanzia mwanzo hadi hitimisho, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana.
Saa hii na majira haya ni wakati wa jua kupunga tena. Wengine wako Bwana uliowaagiza enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Karibu Mungu mwenye uweza na mamlaka, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana, tuwatamie chini ya leo ukawaokoa na kuponya katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, tumejitia chini ya uvuli wako na mafuta yako Baba, ukaponya na kuokoa katika jina lipitalo majina yote, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Amina. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Karibu, karibu watumishi wa Bwana kwa ajili ya praise and worship. Karibu.
Shangwe na vigelegele, maana Yesu anaweza. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapi makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, karibisha mtumishi wa Bwana hapa, mtumishi wa Bwana Isa Arodo Vikisha ataimba kwa ufupi sana wimbo wake hapa, atakwenda kumtukuza Bwana. Baada ya hapo
收音模式，
jamani, amina.
蓝牙模式。
Jamani, amina. Jamani, amina, watoto wa Bwana. Moto umewaka Kimanga. Kimanga lazima ieleweke kwamba yuko mwamba wa miamba. Karibu, karibu kamanda wa Bwana, karibu, karibu. Moto umewaka.
Mchapie tena Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Sijasikia, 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 sijasikia. Haleluya! Kwa jina naitwa Ludovick Isaya, ni mwimbaji binafsi wa nyimbo za gospel song music. Ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, ninamtumikia Mungu kwa njia ya kutumtumikia kama tulivyoungana. DJ, DJ, fanya yako.
Kuna majira na nyakati kwetu yamekuwa ni mageni, tulijua ni historia tu. Kuna majira na nyakati kwetu yamekuwa ni mageni, tulijua ni historia tu. Maisha hayo hatukuyaishi, tulisikia kwa kuhadisiwa toka enzi za zamani. Maisha hayo hatukuyaishi, tulisikia kwa kuhadisiwa toka enzi za zamani. Wengine walishatabiri kwamba kuna mabaya yatatokea, tulijua ni historia tu. Wengine walishatabiri kwamba kuna mabaya yatatokea, tulijua ni historia tu. Sasa tumeona kwa macho yetu, masikio yamesikia juu ya tauni. Sasa tumeona kwa macho yetu, masikio yamesikia juu ya tauni. Sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu, atusamehe makosa yetu, atuponye na tauni. Sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu, atusamehe makosa yetu, atuponye na tauni. E Baba,
Yako mambo yanakuwa kama historia kwako, lakini itafika wakati itatimia tu, maana ni majira ya Mungu na amesema atatimiza, maana atalitazama neno lake ili kulitimiza. Haleluya!
Sasa nimetambua ya kwamba kwa Mungu unayeishi unatenda mambo ya kutisha. Sasa nimetambua ya kwamba Imani haiwezekani,
Haiwezekani. Pasipo Mungu huwezi lolote.
haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani,
Neno la
haiwezekani. Mwanadamu bila imani haiwezekani, haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani, haiwezekani.
haiwezekani.
Sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atuponye na tauni.
Unaweza kurejea kwa Baba, unaweza kurudi kwa Mungu, mwingi wa rehema.
E Baba,
Yesu, tuponye Baba,
Yesu,
yetu.
Tunahitaji rehema zako, tunahitaji wako na msamaha wako Baba, twende na wewe Baba yetu, Mungu wetu, machozi haya Baba yasikie, yafike mbele zako, hatuwezi bila wewe Bwana.
Yes,
Haja ya moyo wangu ninaomba Baba,
ni rehema, tukimbele watoto wako, taifa lako, hata watu wote utusikie.
ndini kiu ya moyo wangu, shauku ya moyo wangu, sikie Yesu.
Haleluya. Yeah. Ninataka nikwambie mtu kitu kimoja, ninataka niseme na wewe, yapo majira yatakuja. Leo utaona kama watu walio hapa wamechanganyikiwa, lakini itafika wakati utakumbuka ni heri ningeokoka wakati injili inahubiriwa. Unaweza ukaona watu waliosimama mbele yako hawana maana, hawana maana.
Hallelujah.
Ila nataka nikwambie, ipo siku utatolea hesabu, naye Baba atasema ya kwamba niliwatuma watoto zangu hamkuweza kuwapokea. Neno la Yesu limekuja kwa wakati. Mpokee Yesu na wewe uje kufurahia maisha yako.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Jamani, amina makamanda wa Bwana.
Haleluya.
Jamani, amina.
Haleluya.
Sikiliza, sikiliza. Nikisema makamanda mnasema makamanda. Jamani, amina.
Haleluya.
Makamanda.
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 Nisikilizeni. Makamanda, makamanda, makamanda.
Makamanda.
Haleluya.
Haleluya.
Hey, makamanda, makamanda, makamanda.
Amen.
Makamanda. Makamanda. Hey, makamanda.
Makamanda.
Makamanda. Hey, makamanda.
Haleluya. Haleluya.
Makamanda.
Haleluya.
Haleluya. Bila kupoteza muda, ni muda wa maneno ya Mungu. Ni muda nataka tusikilize kutoka kwa Mungu aliye hai. Nataka tumsikilize Mungu hapa, nataka tumsikilize Mungu. Bila kupoteza muda, kabla hajamkaribisha mtumishi wa Bwana, nitamkaribisha mtumishi hapa atuombee. Utaomba kwa ajili ya neno, then utamkaribisha mnenaji. Karibu Tofeo.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwanza kwa kutupa kibali kuwepo hapa, kutupa kibali na kutuheshimu kusimama katika eneo hili. Simba wa Yuda, wakati huu na saa hii tunaenda kusikiliza kutoka kwako, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, wewe utiaye hatia ndani ya mioyo ya watu hawa kwa ajili ya kulisikia neno lako. Mfalme wa amani, mtumishi anaenda kusimama hapa, Bwana ukamhudumie na ukampa yako. Mfalme wa amani akawe chombo chako kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu. Bwana, tunajiachia mikononi mwako, kiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Karibu mtumishi wa Bwana Nathaniel.
Haleluya. Amen.
Moto umewaka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu pigie Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Ni habari njema imekujia mchana leo. Tega sikio lako sasa ukasikilize maneno ya uzima. Haleluya. Kuna mtu hata mmoja ambaye alisikiliza habari za Yesu akazipokea, halafu akabaki kama alivyo? Nina uhakika na wewe dada, mama, kijana, baba, kwamba ukisikiliza habari hizi ukachukulia umakini kabisa, Yesu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana, nisomee maneno ya Mungu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12.
Nami nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo,
Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminia jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
ndiyo, ndiyo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba alikuja ulimwenguni, lakini walio wake wakamkataa, walio wake wakamkataa. Lakini Biblia inasema kwamba bali wale waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Ninasema ni heri mtu mmoja ambaye mchana leo anaamua kumpokea huyu Yesu ili afanyike kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya! Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hufanya dhambi tangu mwanzo. Hivyo basi, wewe ambaye unaishi maisha ya dhambi, wewe ni wa Ibilisi. Wewe ambaye unabeza Injili, wewe ambaye unamkataa Yesu, wewe ambaye unadharau maneno ya Mungu, wewe ni wa Ibilisi. Lakini mtu mmoja ambaye anampokea Yesu anafanyika kuwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu ana haki zake, mtoto wa Mungu analindwa, mtoto wa Mungu haogopi wachawi. Lakini wewe ambaye unamkataa Yesu, kila siku unakabwa, unajituma sana, hauoni mafanikio kwenye biashara yako, kuna watu wanaiba, una magonjwa, mganga ameshindwa, una shida, hakuna kukusaidia. Lakini leo iko habari njema ya kwamba Yesu Kristo anaweza kukusaidia. Ukimpokea unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Wako wapi watu ambao leo wanataka kufanyika watoto wa Mungu? Wako wapi leo mama wanaotaka kufanyika kuwa watoto wa Mungu? Wako wapi vijana? Vijana wenzangu wako wapi ambao wanasema wanataka kufanyika watoto wa Mungu? Wako wapi wa baba ambao wanasema nitaacha ulevi leo, nitaacha uzinzi leo, nitaacha uongo leo, ninataka nifanyike mtoto wa Mungu. Nasema iko njia. Yohana anasema mimi ndimi njia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba pasipo kwa mimi. Iko njia ya kuingia mbinguni, iko njia ya kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, ni kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata ondoleo la dhambi, unatakaswa, unaoshwa na shida na magonjwa sio sehemu yako tena. Huyo ni Yesu aliye hai. Huyo ndio upendo wa Mungu. Mungu alivyoandaa mpango wa kumtafuta mwanadamu, mwanadamu aliyepotea, mwanadamu mwenye shida, mwanadamu mwenye mahangaiko, asiyekuwa na tumaini, asiyekuwa na msaada, anayekesha kulia, mateso yamemjaa, mume wake anamutesa, mke wake anamutesa, ndugu zake wamemkataa. Yesu anasema atakayemwamini anapewa uweza wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu. Hakuna mwingine ila ni Yesu pekee. Ukikubali kumwamini, ukampokea, ukamfungulia moyo wako, akaingia atawale maisha yako, hautakuwa kama ulivyo leo, hautakuwa kama ulivyo leo, hautakuwa mtu wa mahangaiko tena, hautakuwa na mshida tena. Mimi mwenyewe ninazo shuhuda, ninakueleza haya, nina uhakika na huyo mwanaume Yesu, nina uhakika nao, nina uhakika naye. Anaweza kukubadilisha, anaweza kukutoa kwenye shida ulionayo, anaweza kuondoa dhambi ndani yako, anaondoa kiu ya ulevi ndani yako, anaweza kuondoa tamaa ya zinaa ndani yako, anaweza kuondoa. Huyo ni Yesu wa Nazareti. Ukikubali kumpokea leo hii unatakaswa, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanaondolewa, dhambi za mwanzo zinafutwa, shida zinaondoka, unakuwa mtu mpya, unakuwa mtoto wa Mungu, unakuwa kama kitoto kichanga. Ni upendo wa Mungu wa kuwarudisha watu wake waliopotea. Uko wapi baba ambaye leo anakubali kumpokea Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata wapi habari nzuri kama hizi katika dunia hii iliyochafuka, iliyooza? Kila siku ripoti mbaya, kila siku watu wanauawa, mara mwingine kajinyonga, mwingine kafumaniwa. Ukienda huku shida, nyumbani wanadaiwa kodi, matatizo yamejaa, magonjwa yamekutesa, lakini leo Mungu amekusudia uweze kusikia habari njema. Habari njema ni habari za wokovu. Mwamini Yesu leo akuokoe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanabeza wokovu, wanasema wamekosa kazi za kufanya, wanasema walokole wamechanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, wako hapa watu wana elimu zao, watu Mungu amewabariki, watu sio wa kawaida, lakini wana Yesu, lakini wana Yesu. Wewe ni nani ndugu yangu? Hata ukatae upendo wa Mungu, hata ukatae upendo wa Mungu, Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, Mungu anakupenda ndugu, Mungu anakupenda ndugu yangu, anakupenda sana, anapenda roho yako isiende kutupwa kwenye ziwa la moto. Anataka ukimaliza mwendo katika dunia hii ambao wako watu wengi tayari wameshaondoka, uende ukapumzike. Na ndio maana tuko hapa leo kwa ajili yako. Mungu Mungu anakujua, Mungu anajua moyo wako, Mungu anajua jinsi ulivyo. Hakuna cha kufichika mbele za Mungu. Mungu anaangalia mizigo uliyobeba, anaangalia dhambi ambazo ziko ndani yako, lakini leo mapenzi ya Mungu usitupwe katika ziwa la moto, bali ukaurithi uzima wa milele. Ni habari ya neema, neema kwa wanadamu. Mwanadamu, geuka leo, geuka leo, mgeukie Mungu wako, mgeukie Mungu wako. Kubali kutubu leo, kubali kutubu dhambi zako leo, upate msamaha. Kusamehe watu wa kila kabila, watu wa kila dhehebu, watu wa kila dini, tajiri kwa maskini, yeye anaokoa. Yeye si kama mwanadamu. Shakata.